Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabadi, kwa mara nyingine tena tumerudi hapa vijiweni na tumerudi kwa minajili ya kuja kutembelea mradi wetu wa kisima, na alhamdulillah kama mnavyoona kazi inaendelea na maji tayari yashapatikana. Kilichobakia ni kwenda chini zaidi kwa minajili ya kukipata kile kina ambacho kitaweza kukifanya kisima hiki kiwe na maji ya kuweza kuwatoshea watu wa kijiji. Kwa hivyo alhamdulillah kazi inaendelea vizuri, na tukumbuke kwamba kisima hiki ufadhili wake umetoka kwa mama yetu ambaye malengo ya kutaka tumchimbie kisima hiki, sababu kubwa ni kutaka dua kutoka kwa wale watakao kutumia maji. Wamwombee mtoto wake ni mgonjwa Nasir bin Ahmad bin Muhammad. Mwenyezi Mungu atampa afya, Mwenyezi Mungu atamwepusha na maradhi na atampa furaha yeye na familia yake.
Amin. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad as-sadiqul amin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Allah, tunakuomba umponyeshe mgonjwa wetu Nasir bin Ahmad bin Muhammad. Ya Allah, tunakuomba umuondolee mazito alionayo, badala yake umjalie mepesi alionayo. Tunakuomba umuondolee ugonjwa wake na umpe furaha katika maisha yake. Ya Allah, tunakuomba umponye magonjwa yake. Ya Allah, tunakuomba umponye magonjwa yake. Ya Allah, tunakuomba umjalie afya njema pamoja na msamaha. Ya Allah, tunakuomba umjalie afya njema pamoja na msamaha. Na sisi ya Allah tunakuomba utuondolee kila jambo baya na utujalie kila jambo la kheri. Allahumma la sahlan illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahal faj'al umurana hadha sahal. Allahumma sahhil lana min kulli ma nurid wa najjina min kulli ma nakhaf bi fadlika latif. Allahumma ashfi amradana amrad almuslimin. Allahumma ashfi amradana amrad almuslimin. Allahumma ashfi amradana wa amrad almuslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Baada ya siku ngapi itakuwa kimekamilika?
Jumatatu hapo kesho Jumatatu, tuseme Jumatatu kwa kamili.
Jumatatu.
Jumatatu mbali sana Jumatatu.
Jumatatu. Hatuja hapa mpaka jioni, lakini kesho pia pengine. Lakini sasa watu wajipa mpaka Jumatatu.
Hasa.
Mwajipa Jumatatu, lakini kesho kitakuwa kiko sawa.
Kwa hivyo Jumatatu inshallah tuna imani kuwa watakuwa wamefika kwenye kile kina hasa.
Mbali. Kina kinachotaka.
Basi hivyo tufanyeni bidii jamaa.
Sasa kuna sherehe haibadilishi mbio.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.